Sema kumtazama Yesu pande saba. Nataka nifundishe hapa kumtazama Yesu upande saba. Tutajua kuanzia upande wa kwanza mpaka wa mwisho, na hapo ndio mahali umekaa ushindi wako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upande wa kwanza wa kumtazama Yesu, mtazame Yesu nyuma yako. Andika namba 1, mtazame Yesu nyuma yako. Haleluya. Mtazame Yesu nyuma yako. Watu wengi wanatazama historia nyuma yao. Watu wengi wanatazama walivyoshindwa nyuma yao. Watu wengi wanatazama maagano ya ukoo nyuma yao. Watu wengi wanatazama familia ilivyoshindwa kufanikiwa nyuma yao. Hiki ndio kitu pekee ambacho kimewafanya wao washindwe kuendelea, kwa sababu unapotazama nyuma, unapoona mambo ya kushindwa, unapoona waliofeli, huwezi kufanikiwa kwenye mambo unayoyaendea. Haleluya. Na ndio sababu hapa anasema mtazame Yesu. Cha kwanza mtazame nyuma, kwa sababu yeye ni Alfa alafu ni Omega. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo hakutaka watu wanapotazama nyuma waone magonjwa, wanapotazama nyuma waone historia ya kushindwa au vifo kwenye koo zao, wanapotazama nyuma waone uchumi kwenye ukoo wao haupo, wanapotazama nyuma waone kama sisi ndio tulivyo. Hiki ni kitu ambacho Mungu hapendi. Kwa hiyo jambo la kwanza, mtazame Yesu nyuma yako. Acha kumwangalia baba yako hakujenga, acha kumwangalia mama yako hakujenga, acha kumwangalia mume wako, acha kuangalia watoto wako, acha kuangalia matatizo, acha kuangalia babu, achana na historia ya bibi. Nyuma yako unapogeuka, Kristo anataka umuone yeye, kwa sababu anakutia nguvu ya kuendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia, huu ugonjwa kwenye ukoo wetu ni kawaida. Nikaja kukutana na mtu mwingine akasema, sisi huwa tunadondoka kifafa kwenye familia yetu ni kawaida. Kwa hiyo akitazama nyuma analihalalisha tatizo la leo. Mungu hataki watu wake watazame nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, mtazame Kristo nyuma yako. Maana ya kusema Kristo ni Alfa, manake Yesu alikuwepo kabla ya kuzaliwa kwako. Yesu alikuwepo kabla ya wewe kutungwa mimba ndani ya tumbo la mama yako. Na Yesu alikujua wewe kabla baba yako na mama yako hawajashiriki tendo la kukufanya wewe uje duniani. Yesu alikujua. Kwa anataka unapotazama nyuma utazame, umuone Kristo. Ndio maana Gideon wakati Mungu anamtokea anamwambia, Gideon shujaa, mtu upendwaye na Bwana, akasema kama Mungu angekuwa pamoja na sisi, mbona tumesikia habari zake lakini matendo yake hatuyaoni. Mungu akamwambia nenda na uwezo ulionao, kwa sababu nyuma ya Gideon ulikuwepo uwezo wa Kristo Yesu. Natamka kwenye madhabahu, usitazame kushindwa kwenye familia yako. Tazama kwamba wewe ni mkombozi kama Gideon, tazama kama wewe ni shujaa kama Gideon. Unapogeuka nyuma yako, hata kama wapo waliofeli na wewe ni mwanafunzi, wewe muone Kristo anayenisukuma niende kufaulu. Haleluya. Mtazame Yesu. Jambo la kwanza, mtazame Yesu nyuma yako. Historia zimewafanya hata mashujaa kuwa dhaifu. Haleluya. Kitu pekee kilichowafanya hata mashujaa kuwa dhaifu ni historia. Ndio maana Kristo alipozaliwa, shetani alitumia njia hiyo hiyo. Wale mafarisayo wakasema, mbona ni mwana wa Yusufu, mbona babake ni fundi seremala, labda anakuja mwingine sio huyu. Walikuwa wanakumbusha historia ili kuua ushujaa ulio ndani ya Yesu. Lakini Yesu hakukubali, kwa sababu nyuma yake alimuona Baba. Kwa hiyo hakuweza kutazama nyuma kuwaona wao wanaomkatisha tamaa. Alitazama nyuma kumuona Bwana anayemfanya aendelee ili aweze kushinda. Utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Aliye nyuma yako ndiye atakaye kusukuma. Ni kweli umezaliwa kwenye familia maskini, lakini mimi sikubali kama wewe ni maskini. Ni kweli umezaliwa kwenye familia ya walevi, lakini mimi sikubali kama wewe ni uzao wa laana. Wewe ni uzao wa baraka kwa sababu umempokea Kristo. Mtazame Kristo aliye nyuma yako, atakufanikisha na utakuwa shujaa wa kesho. Mtazamo umeua watu wengi. Haleluya. Ukigeuka nyuma yako unaona nini? Unaona madeni. Ukigeuka nyuma yako unaona watu ambao ulikuwa nao karibu na wamekukataa. Ukigeuka nyuma yako unaona wale uliowategemea na wamekuona ni wanini. Mungu anasema wanangu waambie leo, wanapogeuka nyuma, cha kwanza wamuone Kristo Yesu. Hata kama ungekataliwa na mume wako, hata ungekataliwa na mke wako, ungekataliwa na watoto, ukigeuka nyuma ya watoto, nyuma ya watoto muone Kristo, nyuma ya mume wako muone Kristo, nyuma ya mke wako muone Kristo. Biblia inasema aliyeianzisha safari ataimaliza. Kwa kama ameanzisha, wewe sio mwanzo, mwanzo wako ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Kushindwa kwako jana kumetokana na vile ulivyotazama juzi. Kwa hiyo uliona kama hii ni hali ya kwetu, sisi ndio tulivyo. Mimi nilisema Na ninarudia kusema, kwenye familia ya mzee Njonjo, mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nitamiliki ndege, mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nitasomesha wasiojiweza, mimi ndio mtu wa kwanza ambaye familia itasema afadhali mama alibeba mimba miezi 9 na mtu huyu akatokea. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Usijione ni dhaifu, usitazame kushindwa nyuma yako. Biblia inasema Kristo akiwa upande wako, Yesu yuko nyuma yako, atakufanikisha katika mambo yote. Umaskini wako umekaa wapi? Umekaa kwenye mtazamo. Haleluya. Utajiri umekaa kwenye mtazamo, umaskini umekaa kwenye nini? Kwenye mtazamo. Ukitazama kwamba siwezi kuolewa, mbona ni historia ya shangazi, mbona ni historia ya mama mdogo, na kweli hutaolewa. Kwa nini? Kwa sababu umempa uhalali shetani. Amini wewe unatofautiana. Wewe na mama mdogo yako ni tofauti. Wewe na babu yako ni tofauti. Wewe na kaka yako ni tofauti. Hata mngezaliwa mapacha ni tofauti. Una utofauti ndani yako. Mwambie jirani una utofauti. Mwambie una utofauti. Mwambie unapotazama nyuma, jambo la kwanza muone Kristo. Haleluya. Haleluya. Inawezekana mnapita kwenye vipindi vigumu, mkigeuka nyuma hamuoni msaada. Ni namna wewe ulivyokosea kutazama. Daudi anasema katika mambo yote nalimuona Bwana. Alipogeuka nyuma hakuona maadui. Macho yako yasione maadui. Ona Mungu nyuma ya maadui zako ambaye atakufanikisha. Ndio maana Musa anapovuka na wana wa Israeli, nyuma yake alimuona Kristo. Maadui walimkaribia, lakini aliona nini nyuma yake? Aliona Mungu ambaye ni Alfa, anaweza kudili nao maadui. Hakuna adui atasimama nyuma yako kama ukigeuka unamuona Yesu. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Badilisha namna unavyotazama, maisha yako yataanzia hapo. Mtazamo ndio umekamata maisha ya watu. Mtazamo ndio umefanya watu wakae eneo moja muda mwingi. Mtazamo ndio ukiangalia baba yako alijenga nyumba hakupaua hata nyumba akauza pagala. Kwa hata wewe ukinunua kiwanja unasema sijui kama nitajenga, umemtazamia baba yako. Ngoja nikwambie, eneo ambalo baba yako alinunua na wewe ni vitu viwili tofauti. Fedha alikopata babako na wewe ni vitu viwili tofauti. Angalia Kristo nyuma yako, alafu kiamini kabisa, nikiwaona maadui. Musa angewaona jeshi la Farao, wangekaa chini katikati ya bahari, kwa sababu wale watu wanasema walikuwa na magari na farasi, alafu wao wako kwa miguu. Angalia namna Musa alivyotazama, lakini alikuwa akigeuka anawaambia wanangu twendeni, hata kama farasi zinakuja. Biblia inasema Mungu alinyamazisha mwendo wa farasi, alinyamazisha mwendo wa magari, wakatembea sawa, ile distance walikuwa hawawezi kuwafikia. Usiangalie hata kama jana amekutamkia adui au mtu amekutamkia jana kwamba hutafanikiwa, amekukaribia kiasi gani, nyuma ya huyo adui jua yupo Mungu ambaye atarudisha tena maji ya bahari, atafanya maadui zetu wasionekane. Ndio maana anasema usiogope, hao maadui unaowaona hautawaona tena. Kwa nini hautawaona? Yuko nyuma Yesu, nyuma yako. Haleluya. Mwambie jirani usitazame nyuma ukaona maadui. Siku moja wakati nataka nianze huduma, naanza kanisa, nikakaa na baba. Akaniambia mimi Mungu aliniambia niwe mchungaji, lakini mwanangu nilikataa. Nikamwambia baba, kwa nini ulikataa? Nyuma ya uchungaji aliiona Lutheran. Kwa hiyo alijua watamuhamisha hata kuwa na makao maalum. Kwa akasema nilijua watanihamisha huku, mara niko Tukuyu, mara niko wapi. Kwa hiyo sitakuwa sina makao. Kwa hiyo nikaomba tu niwe mwinjilisti, nisiwe mchungaji. Nilimsikiliza, siwezi kumkosoa baba, lakini nikawa nimegundua nyuma yake aliiona Lutheran itakayomhamisha. Hakuona Mungu atakayemsimamisha. Sasa kama ilivyokuwa kwa Daudi na Sulemani, Mungu akasema hapana, hata kama wewe umefanya hiki, lakini yupo mtoto ambaye nitasimamisha. Ndio nakuja kutokea mimi nasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu alishindwa mtu aliyetangulia mbele yako, wewe unatakiwa uweze. Kuna vitu alishindwa mtu aliyetangulia mbele yako, wewe unatakiwa uweze. Naongea na Mkristo ambaye ni shujaa, wewe unatakiwa uweze. Wewe unatakiwa uweze. Hata kama walishindwa waliotangulia, sio wewe. Mimi ninavyokuona wewe sioni kushindwa, ila naona tu mashaka yaliyo nyuma yako unayoyaona ndio yanayokufelisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata mke wangu ungetazama historia yangu ya nyuma usingekubali kuolewa na mimi. Hao mimi ningetazama historia nisingekubali yamkini kuwa naye. Lakini tulitazama kwamba nyuma yetu yuko Yesu, lazima ametukutanisha, kuna jambo anataka afanye. Ndio maana leo unakuta ninyi mmekaa hapa, unakuta nyinyi mnaabudu, mnasema mama mchungaji, baba mchungaji. Nyuma yetu hatukutazama namna familia zilivyoshindwa, tulitazama kwamba sisi natakiwa tuweze ili familia zetu pia ziweze, na wale walioshindwa waje waweze kupitia sisi. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. You are a winner. Mwambie jirani yako mimi ni mshinda. Mwambie mimi ni winner. Mwambie kwenye familia yetu mimi ndio shujaa. Mwambie mimi ni Gideon wa familia yetu. Hata kama Ujasiri na namna unavyotazama nyuma ndio kitakachosababisha utoke hata kwenye hiyo nyumba ukajenge. Unatazama nini nyuma? Ukiona kansa nyuma unakufa. Ukiona ukimwi nyuma yako unakufa. Ukiona pressure unakufa. Ukiona maadui unakufa. Ukimwona Kristo unaishi. Macho yako yabadilike, muone Kristo. Haleluya. Haleluya. Si kama naongea na mtu mmoja hapa, nakwambia Biblia yote haijahubiri udhaifu. Shetani ni dhaifu. Biblia yote imehubiri ushindi. Ndio maana Mungu, asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Nimesema ukitazama pressure unakufa. Ukitazama kansa unakufa. Ukitazama ukimwi unakufa. Ukitazama kisukari unakufa. Nyuma ya mambo yote ukigeuka, ninayaona haya ni kweli, lakini nyuma ya haya mambo yuko nani? Yuko Yesu. Mimi naendelea mbele kwa sababu atakayeshughulika ni yule aliye nyuma yangu. Ndio maana kuna watu wanapona ukimwi, kuna watu wanapona pressure, magonjwa sugu waliosema ni sugu kwako. Yuko Yesu aliye sugu nyuma ya magonjwa. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Natangaza kwenye hii madhabahu, usipoelewa hapa, hakuna hospitali kubwa kwenye dunia kama hii. Hii ndio hospitali ya mwisho. Kilichokukalisha muda mrefu hapo ni historia. Mwambie jirani ni historia. Je, ni uongo? Je, ni uongo? Miaka inaenda, ukigeuka nyuma unawaona maadui. Miaka inaenda, ukigeuka nyuma huoni kufanikiwa, huoni fedha, unaona maneno na laana walizokulaani. Nabadilisha mtazamo. Haleluya. Nabadilisha mtazamo. Ukigeuka nyuma mwambie na kushukuru Yesu. Uliyeanzisha safari bado uko Alfa. Hujawahi kukia kujenga. Wewe tamka, sie tamka mwache kwa sababu yeye hajitabirii. Mwambie jirani nina haki ya kuishi mara 100 kwenye dunia. Mwambie nina haki ya kumiliki. Mwambie nina haki ya kuendelea kwa sababu nimefanyika kuwa haki katika Kristo. Muongeze Yesu makofi mengi. Haleluya. Baba yako alishindwa kufanyika mwenye dhambi ili wewe mwenye haki. Mama yako alishindwa, mjomba alishindwa, lakini Mungu alimtoa Kristo aje achukue dhambi. Alifanyika mwenye dhambi. Hakuna dhambi inakuwa ina uhalali juu yako. Alishaichukua dhambi, alichukua hiyo laana, alichukua hayo mateso, maagano ya ukoo hayana nafasi kwenye maisha yako. Alishafanyika mwenye dhambi ili wewe ufanyike mwenye haki wa Mungu. Kwa hiyo wewe una haki mbele za Mungu kufanya lolote kwenye dunia. Muongeze Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Hata ukitembea mwambie mimi nina haki wewe. Adui akisema mwambie mimi nina haki wewe. Akikuuliza una haki kwa sababu gani? Mwambie Yesu mwana wa Mungu, kondoo alikuja kuchukua dhambi zangu. Sina dhambi, nina haki. Wewe unakataa, unabishana na Yesu. Hakuna mapepo yatabishana na Yesu. Pokea haki yako. Wewe ni mwenye haki wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mtaenda kuinuka. Haleluya. Mtaenda kuinuka. Una haki ya kuona kila kitu. Ndio maana kuna vingine unavyo, vingine vinakuja. Kwa nini vinakuja? Kwa sababu mwenye haki yoyote yuko ndani ya katiba ya Mungu, ana haki. Nina leseni hapa, nina haki ya kuwa barabarani. Haleluya. Haleluya. Nina hati miliki, nina haki ya kumiliki nyumba yangu. Oh, kama amesema wewe ni mwili wa Kristo. Mungu alifanyika, alimtoa mwanae afanyike mwenye dhambi, wewe ufanyike mwenye haki. Ndani yako ameingia mwenye haki ambaye ni Yesu aliyeshinda hiyo dhambi, ndiye anakaa ndani yako. Ukitembea ona anampendeza Kristo, ukivaa ona amevaa Kristo, ukiongea ona ameongea Kristo, kwa sababu mwenye haki amekaa ndani yako, na wewe lazima uhesabiwe haki. Wakati yule punda amembeba Kristo Yesu, walimuimbia punda pamoja na Yesu. Hosana mwana wa Daudi. Hosana mwana wa Daudi. Yuko juu na yeye anawapungia tu mikono. Wataimba nyimbo kwa ajili yako. Yesu yuko ndani yako juu, atawapungia mikono kwamba aliyekataliwa si ndio huyu. Wataimba nyimbo. Hata wachawi kuna wakati wataimba, watasema ya Yesu yupo, Mungu anaweza. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Alifanyika mwenye dhambi ili wewe ufanyike mwenye haki wa Mungu. Mwambie jirani, ukitazama nyuma, tazame Kristo. Unajua ukitazama nyuma, ukitazama mambo mengine unatazama hasara. Nyuma yako kuna faida. Mwambie jirani, nyuma yako kuna faida. Mwambie nyuma yako kuna faida. Haleluya. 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 Kwa nyuma yako usitazame laana, tazama baraka. Haleluya. Nyuma yako usitazame magonjwa, tazama uzima.
Nyuma yako usitazame maadui, tazama rafiki. Haleluya. Nyuma yako usitazame kukataliwa, tazama kupendwa wewe. Yesu anakupenda, yuko nyuma yako. Usitazame kukataliwa, tazama kupendwa na Kristo. Ndio sababu Biblia inasema wana amani nyingi, hawana la kuwakwaza. Kwa nini? Kwa sababu wakigeuka kuyaona makwazo, nyuma ya makwazo wanaona kuna ukubwa wa Yesu. Wakigeuka kuyaona matatizo, nyuma ya matatizo wanaona kuna ukubwa wa Yesu. Nini kinatokea? Watu hao wanakuwa mashujaa. Ukawe shujaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Upande wa pili wa kumtazama Yesu, mtazame Yesu mbele yako. Mwambie jirani, mtazame Yesu mbele yako. Haleluya. Mwambie mtazame Yesu mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtazame Yesu mbele yako. Kwa nini mtazame Yesu mbele yako? Kwa sababu Yesu ni faida. Yesu ni nini? Ni faida. Na Mungu alimuumba mwanadamu mbele yake asione hasara, aione faida. Kwa tunaposema kanuni ya pili ya kumtazama Kristo, mtazame mbele yako Yesu, maana tunataka mbele yako uione faida, usione hasara. Tunapata wapi ujasiri wa kusamehe wanaotukosea? Kwa sababu mbele yetu tunamuona Kristo ni faida. Tunapata wapi ujasiri wa kupiga magoti kuwaombea maadui zako? Unapata wapi? Kwa sababu mbele yako unamuona Kristo ni faida. Kwa hiyo ukimtazama Yesu, hutakaa na ila ndani yako, hutakaa na chuki ndani yako, hutalala na hasira, presha haitapata nafasi, kwa sababu mbele yako unamtazama Kristo. Utamalizana na kila kitu kwa wakati ili uendelee kumuona Kristo. Haleluya. Kwa nini Yesu alipatana haraka na maadui? Kwa nini Yesu hakutaka kulala na hasira? Aliongea ukweli muda wote. Alitaka mbele yake aendelee kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa huwezi kumtazama Yesu mbele yako kama ukitazama hivi adui yako akija mbele moyo unachafuka. Kama ukitazama hivi, wow, wale waliokulani jana wakija moyo unachafuka. Utaanza kutafuta baraka ili walingishie wao. Kumbe sisi tunatafuta baraka ili Bwana aseme hakika hawa ndio niliowabariki na wananiangalia mimi. Hatutamwangalia adui, hatutabarikiwa kwa mashindano, tutabarikiwa kwa sababu mbele yetu kuna faida. Anaulizwa Yeremia, unaona nini? Haleluya. Kasema naona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia unaona vyema. Zekaria anaambiwa unaona nini? Naona mifupa mikavu kwenye bonde. Mungu anaambia tamka, hiyo mifupa inaweza kuishi. Mimi nakuuliza wewe Mkristo, unaona nini? Mbele yako unaona nini? Oh, namuona wifi alinisema vibaya. Mbele yako unaona nini? Naona lile deni la benki, marejesho yamekaribia na sielewi nitalipaje. Mbele yako unaona nini? Oh, naona wale waliosema kwenye ndoa yangu siwezi kufika mbali kwa sababu wameongea mambo mengi. Mbele yako unaona nini? Naona wamesema siwezi kujenga. Macho yako yapokee nuru. Ona faida ambayo ni Kristo. Muone Bwana. Huo ndio ujasiri wako. Haleluya. Haleluya. Mtu akilala na hasira amemwona adui. Mtu akilala na chuki amemwona adui. Mtu akilala na furaha akakoroma usingizini amemwona Kristo. Ukaanze kumuona asubuhi, ukaanze kumuona mchana, ukaanze kumuona usiku. Daudi anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Alimuona Bwana mbele yake, hata maadui aliona wanamchelewesha, akasema nimewasamehe, naenda nyumbani kwa Bwana. Ibada haiwezi kuharibika kama mbele yako unamuona Kristo. Oh, unajua mume wangu jana umenikosea sana. Huyu hamuoni Kristo. Yaani mimi umeniuzi sana. Leo anazungumzia habari za jana. Unajua mimi ndugu fulani bwana mimi sitakuja, nimemsamehe sitasahau. Yaani alichonifanyia bado anamuona yule. Mungu alipowaambia wana wa Israeli, endelea mbele Musa, acha kunililia mimi. Na Mungu anakuambia wewe acha kumlilia yeye, endelea mbele. Kama unamuona Mungu mbele yako, machozi yanatoka wapi? Kataliwa na watu wote, sinamuona rafiki mbele yangu. Mwambie jirani, muone Kristo mbele yako, kwa sababu yeye ni faida. Kwa nini hamwezi kuwaombea adui? Kwa nini hamwezi kuachilia haraka? Kwa nini mmetembea na mambo ya mwaka jana? Mmebadilishiwa mtazamo namna ya kuona. Yeremia Mungu alimwambia unaona vyema. Zekaria Mungu akamwambia unaona vyema. Leo mtu mmoja hapa Mungu akamwambia unaona vyema Fanya Ayubu aone maiti. Msiba ulimfanya Ayubu aendelee kumuona Mungu. Alizika, lakini Mungu alimpa zaidi ya hivyo. Kuna vitu mmepoteza, muone Bwana analeta tena. Yohana alihubiri, alisema tengenezeni njia ya Bwana, inyosheni njia yake, yanyosheni mapito yake. Mungu hawezi kukufikia kama umuoni njia yako. Muone Kristo mbele yako. Tengeneza njia mbele ya macho yako. Pokea nuru kwenye macho kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaona nini? Hata sisi mke wangu tukitaka kwenda mbali, oh, kesho yako muone Mungu, baada yako muone Mungu, na mimi mwenyewe nimuone Mungu, itakuwa ni rahisi. Ndio maana Biblia inasema mnagombanaje njiani? Endeleeni na safari. Anasema msigombane. Ugomvi unatoka wapi? Kwa sababu mbele yangu tunamuona Mungu mbele yetu. Ukianguka na kuinua, tunashikana mkono, tunaendelea. What? Haleluya. Sema power. Sema fire. Shika macho, sema nabadilisha mtazamo. Umemuona sana aliyekuuzi, leo muone anayekubariki. Haleluya. Shika tena macho, sema nabadilisha mtazamo. Nimewaona sana maadui, leo naanza kumuona Yesu. Ni raha iliyoje kumuona Kristo mbele yako. Kwani Yesu alipotembea kwenye maji, Petro akasema Bwana, kama ni wewe na mimi naomba nitembee kwenye maji. Yesu akasema njoo. Petro alimuona Yesu alipoanza kutembea hatua ya kwanza, ya pili, akaanza kuona mashaka, akaanza kuzama. Kuna mahali umezama kwa sababu uliona madeni, uliona mashaka. Yesu kama alimshika mkono Petro, anyoshe mkono akushike na wewe. Pokea hiyo neema. Haleluya. Sema napokea neema ya kushikwa mkono na Kristo mahali nilikuwa nazama. Mtu aliyemuona Kristo ana uchungu ndani. Stefano alipigwa mawe mpaka anakata roho. Anasema Bwana, alipomuona Yesu mawe yalishuka kwenye mwili. Anasema Bwana, wasamehe hawa, hawajui walitendalo. Kwa nini? Kwa sababu mbele yake aliona heshima, aliidharau ile aibu. Hata Kristo Yesu anasema alipoona heshima iliyo mbele yake aliidharau ile aibu. Kuna aibu unaiona mbele yako, anza tu kuidharau. Wala haihitaji vikao, wala haihitaji mwenyekiti, wala haihitaji balozi. Unatakiwa kuidharau, alafu muende kumuona Kristo. Endelea kumuona Kristo, endelea kumuona Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Njoo nikwambie, usipoelewa hiki tunachofundisha, umeikataa raha ya dunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Binti moja alilia sana. Kila mwanaume akija kumposa hawaleti mahali, wanamwacha. Akalia yule binti akasema mimi sijui na mkosi gani. Akakutana na mtumishi mmoja akamwambia, huna mkosi. Inawezekana hao wanaotaka kukuoa sio wa kwako. Uliwaona hao, Mungu anataka umuone yeye alafu akuonyeshe mume. Binti yule akampokea Yesu akaokoka. Hivi ninavyoongea yule binti ameolewa Marekani na amejenga kwao na ametoa misaada. Usimuone huyo mchumba amevaa raba, amevaa jinsi ukazani unatakiwa kuishi naye. Muone Kristo, alafu Yesu akuthibitishie kwamba ya huyu unatakiwa kuishi naye. Mabinti ambao hamjaolewa, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Endeleeni kumuona Bwana. Mungu anakupa unachohitaji. Mungu anakupa unachostahili, sio unachohitaji. Kuna wakati tunaomba kwa Mungu vitu tunavyohitaji, lakini Mungu anatupa tunavyostahili. Unajuaje vitu ambavyo Mungu anakuambia sio cha kwako hiki? Ni vitu ambavyo hustahili. Atakupa unachostahili, sio unachohitaji. Ni vingapi mmehitaji kwa Mungu? Mmeomba na mmelia na mmefunga mpati. Mungu anakupa unachostahili. Kama umestahili baskeli, anajua gari litakuua. Atakupa baskeli. Kama ni 50,000 umestahili, mwingine akishika laki anachanganyikiwa. Mwanangu mmoja alisema, baba, yani mimi nikiwa na laki utaniona tu nina nawili yani. Yani Alhamisi utaniona nina nawili, Ijumaa nina nawili, nikishika laki. Sasa Mungu anaona huyu akinawili hatafanya ibada. Hajawahi kukaukiwa 10,000 20,000, ila laki hapati. Haleluya. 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 Natamani wanawake ambao hata mume angerudi amelewa, unakuwa na kiu ya Jumapili niende kanisani nimuone Yesu. Niwe na kanisani nimuone. Hata mabaya yangeingia ndani ya nyumba yako, usipoteze kumuona Kristo. Sema power. Sema fire. Somo zuri. Niishie hapa eti. Nitoe ya tatu.
Sio tunachelewa. Haleluya. Mwambie jirani naanza kumuona Yesu. Mwambie naanza kumuona Yesu. Kuanzia ibada ya leo sitawaona maadui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome hiyo Wafilipi 3, anasemaje?
Wafilipi 3:12, neno la Bwana linasema, si kwamba nimekwisha kufika
Si kwamba nimekwisha kufika
au nimekwisha kuwa mkamilifu,
au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo
la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika
ili nipate kulishika
lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
lile ambalo kwa ajili yake Endelea.
Mstari wa 13.
Ndio.
Ndugu,
Ndugu,
sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu,
Ila natenda neno moja tu.
Nikiyasahau yaliyo nyuma,
Nikiyasahau yaliyo wapi? Sema nyuma.
yaliyo nyuma,
Chuchumilia.
nasema nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Mstari wa 14. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu Katika Kristo. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msikilize Paulo. Anasema nimeyasahau yote ya nyuma na kaza mwendo. Kwa nini asahau ya nyuma? Nguvu ya kusahau mambo ya nyuma ni kwa sababu mbele yake anamuona Kristo. Haleluya. Nguvu aliyoipata Paulo kusema na sahau yote ya nyuma, na kaza mwendo, ni kwa sababu amemwona Kristo. Anasema niifikie mede na thawabu ambayo Kristo ameweka mbele yangu. Utadharau aibu kwa sababu unamwendea Kristo. Utadharau matatizo kwa sababu unamwendea Kristo. Pokea neema ya kusahau mambo ya nyuma kwa sababu Kristo yuko. Aha. Yesu haswagi kondoo. Hapa ndio nikawa napata ufunuo. Yesu haswagi kondoo. Ni tofauti sana mchungaji wa kibinadamu na mchungaji Kristo Yesu. Haswagi kondoo. Yesu anatoa maelekezo kwa kondoo, alafu yeye anakuwa mbele ya nini? Ya kondoo, kwa sababu ana uhakika pia yuko nyuma ya kondoo. Kwa anasema imempasa mtu huyu kuenenda kama Kristo alivyoenenda. Kama Yesu alitoa mguu, wewe weka mguu. Haleluya. Yesu anapotoa mguu, wewe weka nini? Mguu. Tembea kwenye nyayo zake zile zile. Imempasa kuenenda kama yeye alivyoenenda. Kwa hiyo inakupasa kuenenda kama Yesu alivyoenenda. Angalia Yesu alienenda vipi? Alikuwa na mamlaka lakini hakufanya maamuzi ya mwilini. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Alikuwa na nguvu lakini aliwasamehe waliomuudhi. Imekupasa kuenenda kama yeye alivyoenenda. Huwezi kufanya hivyo kama umuoni Yesu mbele yako. Juzi nilikuwa nasikia, ni jana nimekaa na nasikia redio, oh, mtu mmoja ameua mtoto, eti mke wake amemkosea, ameua mtoto. Amemnyonga sijui na kamba ya kiatu, mtoto amekufa. Sasa unajiuliza mbele yake aliona nini? Alimuona shetani, anasema maliza huyo, maliza huyo. Usimuone shetani. Msifanye maamuzi ya ghafla. Ukimuona Yesu wewe utafanya maamuzi. Maamuzi yako ni Kristo. Pokea Yesu akaamue kwenye kila kesi inayokusumbua. Pokea Yesu akaamue kwenye kila tatizo unalolipitia.
Amen.
Usifanye maamuzi. Imekupasa kuenenda. Kwa kama kuna kitu unatakiwa kufanya, soma Biblia. Yesu alienenda vipi? Ili uzijue njia za Bwana lazima usome neno. Unajua Yesu alishindaje katika hili? Kwa sababu yote unayoyapitia wewe Yesu alishayapitia. Uongo? Nilikuwa naambia wanangu hapa juzi kwenye ibada, wakasema nikasema kuna Wakristo ambao wanafanya uzinzi yamkini, wanasema hii zoezi tunashindwa. Ngoja niwaambie, Yesu alijaribiwa na uzinzi maeneo haya. Sema matatu.
Matatu.
Akashinda. Sema akashinda.
Akashinda.
Niwatajie hayo maeneo.
Ndio.
Niwatajie hayo maeneo.
Ndio.
Yesu alijaribiwa. Yesu alipitia yote tuliyopitia. Eneo la kwanza Yesu alijaribiwa na uzinzi. Msamaria alienda kuchota maji. Yule mwanamke alienda kuchota maji alikuwa ni kahaba. Wangapi wanakumbuka?
Amen.
Yesu akasema, "Oh, naomba nichotee maji ninywe." Akasema, "Hapana, kwenye kisima hiki ninyi hamtakiwi kunywa maji." Anapochota maji, maji unachota umesimama, umeinama. Na alivaa kikahaba. Yesu hakujaribiwa? Hakujaribiwa. Lakini katikati ya hilo Yesu hakumuona yule binti, aliona msaada wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu la pili Kristo alilipitia, yule mwanamke kahaba alikuja kwenye ile nyumba ya mchangisha ushuru. Alikuja yule mwanamke akapiga magoti, akabusu miguu ya Yesu. Ni kahaba, kahaba hajawahi kuvaa mavazi ya heshima. Kwa alikuja na mavazi ya kikahaba akapiga magoti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akainama. Lakini Yesu hakumuona yule binti, aliona msaada anaotakiwa kupewa yule binti. Hilo ni jaribu la ngapi?
Pili. Jaribu la tatu, sema la tatu.
La tatu.
Yesu aliletewa mwanamke aliyefumaniwa na sheria ya Musa inasema apigwe mawe mpaka afe. Aliletewa akiwa uchi. Na yale majamaa anasema unasemaje? Yesu akasema, akaandika chini, ambaye hajawahi kufanya dhambi au wa kwanza kurusha jiwe. Majamaa wakaondoka na mwanamke alikuwa uchi. Maana Yesu alibadilika kuwa vazi la yule binti. Je, hakujaribiwa? Maeneo mangapi?
Matatu.
Wewe umejaribiwa mangapi na umeshinda? Labda wamekuandikia kwenye 10,000 namba ya simu 07, utanitafuta. 10,000 tu umeshinda. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Yesu alivyoenenda unatakiwa kuenenda.
Amen.
Unasema yani niwaambie watu wa kanisa. Mtu anasimama hapa anakuja kuimba ni mdada. Labda amejivalia sema, hey, yani wadada waimbaji wa saizi wanatutoa kwenye uwepo.
Amen, amen.
Wewe utakuwa una akili timamu na azimo. Wanakutoa kwenye, angalia alivyovaa. Wanatutoa kwenye uwepo. Ngoja niwaambie, nikuulize swali. Umekaa sehemu kwenye hoteli nzuri, unakula vizuri, alafu anapita mama anayeuza kande za kuchemshwa nje. Utatoka nje?
Hapana.
Kitakachokufanya usitoke ni nini? Ule uwepo wa ile hoteli nzuri. Yesu ni zaidi ya hoteli. Usitoke kwenye uwepo kwa jina la Yesu Kristo. Usije ukasema wananitoa kwenye uwepo. Ni wewe unakuwa ukukaa kwenye uwepo. Uongo kweli? Unakuwa ulikaa kwenye uwepo. Hata huko mtaani ni kijana amepita binti amevaa kinguo kiko. Wanatutoa kwenye uwepo. Tumetoka kanisani mwe. Wewe ukukaa kwenye uwepo. Wewe ulikaa tu kanisani, wewe ulikuwa kwenye uwepo. Yesu alikuwa kwenye uwepo wa Mungu katikati ya mazingira matatu. Unaona dhambi alitenda? Alitenda dhambi? Alitoka kwenye uwepo, aliuona uzuri wa Mungu kuliko uzuri wa wanawake, aliuona uzuri wa Mungu kuliko uzuri wa fedha. Kuna mahali Yesu alijaribiwa na shetani, akasema nisujudie nitakumilikisha. Usikubali kutoka kwenye uwepo. Ukimuona Yesu mbele, huwezi kutoka kwenye uwepo. Mwambie jirani, huwezi kutoka kwenye uwepo.
Kutoka kwenye uwepo.
Unajua kuna wanaokaa kanisani na wako ambao wanakuwa kwenye uwepo wa Mungu. Mwambie jirani, usiwe mmoja kati ya watu wanaokaa kanisani.
Usiwe mmoja kati ya watu wanaokaa kanisani.
Kwani saa hizi uko hapa kanisani, neno hili ni zuri, upite huko msiba, unaenda kuzika? Utatoka huko?
Hapana. Hapana.
Utatoka huko?
Hapana.
Yesu alimwambia yule mwanafunzi, naomba nikamzike babangu. Akasemaje? Waache wafu wazikane wao.
Kwa wao.
Alijua mwanafunzi hajajua uwepo wa Mungu. Hajajua uwepo wa Mungu. Yaani mimi niwe na Yesu hapa na hapa hivi kweli? Hata baba kama anatenda mema, si tutakutana huko ndio niliko mimi. Na kuona wewe ambaye ulitoka kwenye uwepo, usitoke tena. Mgeukie umwambie usitoke tena. Haleluya. Mbona umemuogopa? Mgeukie umwambie usitoke tena kwenye uwepo. Uweponi mwako, uweponi mwako nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Oh, twende.
Nyumbani kwa Bwana.
He, twende.
Nyumbani kwa Bwana.
Oh, twende.
Nyumbani kwa Bwana.
Oh, twende.
Nyumbani kwa Bwana.
Sasa yule Daudi alifurahia, hajafika anafurahia. Kuzuri kiasi gani? Wewe umefika na umeingia, usitoke kwenye uwepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitakachokusaidia, mtazame Kristo mbele yako, hutatoka kwenye uwepo. Hata watokee watu wenye fedha, watokee watu wenye magari, watokee Freemason. Kwa nini tunamhubiri Kristo? Hata watu uwe, watukate mikono, tunasema Yesu ni mzuri. Tumekaa kwenye uwepo. Sema fire. Sema power.
Power.
Sema fire.
Fire.
Sema power.
Power.
Haya. Tuishie hapo hivi. Tulikuwa ya pili eh? Tuishie ngapi? Niwasikilize nyewe wajumbe. Tuishie ngapi?
Tumalize zote.
Au tuongee tano? Hawaji Jumatano. Hapo huko mbele ndio kuzuri. Haleluya.